Tuanzie taarifa zetu za yaliyojiri katika mitandao Ijumaa ya leo, tukinukuu na kutazama yapi yaliyojadiliwa katika mitandao hiyo. Baada ya moto kutokea Kijiji Beach Kigamboni, mambo mengi yameendelea kujadiliwa, na huyu hapa anaitwa Alex Kasongo kupitia sura kitabu chake yani Facebook ameandika kuwa kwa mara nyingine tena tunaona kuteketea kwa mali na kuhatarisha maisha ya binadamu, jambo ambalo lingeweza kuzuiliwa. Hapa nikiwa kama mdau wa masuala ya kuwa tayari na kukabiliana na dharura, nina maswali mengi sana kichwani. Je, hii hoteli imefanyiwa ukaguzi wa usalama wa moto na idara ya zimamoto? Na kama walikagua waliridhika na kutoa cheti? Je, hoteli ina miundombinu ya kutoa tahadhari ya moto kama ving'ora vya tahadhari ya moto yani fire alarm, au mabomba ya kumwaga maji fire sprinklers joto linapozidi nyuzi 100? Je, hoteli ina vitambua moshi moto unapotokea? Je, vifaa vilivyotumika kujenga hoteli vinaweza kuzuia moto? Je, hoteli ina vizima moto na mabomba ya kuzima moto? Je, kama hivyo vifaa vipo vinakaguliwa na wataalamu? Mara ngapi vinakaguliwa kuhakikisha vinafanya kazi ipasavyo? Je, wafanyakazi wa hoteli wamefundishwa namna ya kuzima moto kwa kutumia hivyo vizima moto? Je, inapotokea dharura ya moto wafanyakazi wamefundishwa cha kufanya? Nimeshangaa kuona watu wanakimbia kimbia hovyo wakati moto unawaka. Na je, mtu akipotea watajua amepotelea wapi? Na wanajua idadi ya wafanyakazi wa hoteli wakati wa dharura? Nina maswali zaidi ya 100 kichwani mwangu. Majidi Mjengwa katika Facebook yake, huyu ni mwanahabari na mchambuzi, ameandika tano bora za Mjengwa blogu, katuni za leo kama inavyosomeka katuni hii kuwa idadi ya Wachaga itapungua sana Moshi Krismasi hii. Jamii Forum wao wamechapisha katika Facebook yao wakisema, Dodoma, mwanafunzi wa UDOM mwaka wa pili Azan Abubakari afikishwa mahakamani kwa tuhuma za kujihusisha na mtandao wa ugaidi wa Al-Shabaab. Aidha, kwa nyakati tofauti mwaka huu mtuhumiwa alionekana akituma fedha kwa njia ya simu kwa Mohamed Ibrahim kwa ajili ya kufanyia vitendo vya ugaidi. Bongo 5 wao wameripoti kuwa mwenyekiti wa taifa wa bodi ya Parole Augustine Mrema amemwandikia barua Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kulalamikia jeshi la magereza mkoa wa Dodoma kukwamisha mpango wake wa kuwatoa wafungwa ambao tayari wameshalipiwa fedha. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, amesema kuwa amesikitishwa sana na kitendo hicho kinachodaiwa kuwa ni agizo kutoka uongozi mkuu wa magereza. Naomba nimnukuu, anasema leo kuna watu ambao wapo magerezani wamelipiwa tayari. Mimi nimeona nisinyamaze na paza sauti, nataka rais aone, ajue kama magereza yetu yana shida na tunalo tatizo. Kwa nini mpango huu umesimamishwa na umesitishwa? Tumekosea wapi? Nimeshamwandikia barua waziri mkuu kulalamikia jeshi la magereza kukwamisha mpango huu, na watu 43 tayari tumeshawalipia faini hiyo, lakini bado wapo magerezani wanasota. Mrema amefanya kosa lipi? Ama mama mchungaji Gertrude Rwakatare amekosa nini mpaka wamesitisha zoezi hili? KTN wao wametwiti kuwa KTN leo, tajiri wa mamilioni wa Kisumu Joseph Onywera kutoka kwa mchezo wa Betway aandaa sherehe. Habari yenyewe iko hivi: tajiri wa hivi punde kutoka Kisumu Joseph Onywera ameandaa hafla ya kukata na shoka kijijini kumtangaza wazi mke wake mpya Phoebe Atieno. Onywera aliyeshinda shilingi milioni 20 mnamo Juni mwaka huu katika mchezo wa bahati nasibu wa Betway aligharamia 200,000 na kuandaa hafla hii. Msikie kidogo.
Tuliongea naye zamani, akapotea kidogo, akaenda Uganda huko. Sasa wakati niliona nipata pesa, kuna jamaa akaniambia bado yuko nyumbani. Nikampigia simu nikamwambia kama vile tuliongea, kama unaweza inawezekana, we njoo tukae.
Katika hali isiyokuwa ya kawaida, msichana mmoja ametaka mwili wake ugandishwe na kuhifadhiwa kwa matumaini kwamba anaweza kurejeshwa uhai wake wakati mmoja siku za usoni. Sasa msichana huyu alipata ushindi wa kihistoria saa chache baada ya kufariki dunia. Inaelezwa kuwa msichana huyo alitaka mwili wake uhifadhiwe kwenye friji maalumu baada ya kufa kwa matumaini kwamba anaweza kurejeshiwa uhai na hata ikiwezekana aponywe. Baadaye mama yake alimuunga mkono, lakini baba yake alikuwa anapinga wazo hilo. Msichana huyo alikuwa anaishi London na alitumia mtandao wa intaneti kusoma zaidi kuhusu teknolojia ya kuhifadhi miili ya Cryonics miezi ya mwisho ya uhai wake. Lakini Cryonics ni nini? Ni teknolojia inayotumika kuhifadhi mwili kwa kuugandisha kwa matumaini kwamba huenda ikawezekana kuufufua na kupata tiba siku za usoni. Sasa msichana huyo wakati wa siku zake za uhai alimwandikia jaji na kumwambia kwamba alitaka kuishi muda mrefu na hakutaka kuzikwa ardhini.
Barua yake aliyomwandikia jaji imeandikwa hivi: nimetakiwa kueleza ni kwa nini nataka jambo hili lisilo la kawaida lifanyike. Nina miaka 14 pekee na sitaki kufariki dunia, lakini najua nitafariki dunia. Nafikiri kuhifadhiwa kwa njia hii ya chronic kutanipa fursa ya kutibiwa na kuamshwa hata kama ni miaka 100 ijayo. Sitaki kuzikwa ardhini. Ninataka kuishi na niishi muda mrefu, na nafikiri siku za usoni huenda kukapatikana tiba ya saratani ninayougua na kuniamsha. Ninataka kupata fursa hii. Haya ndiyo mapenzi yangu. Lakini babake alikuwa kinyume na wazo hilo na akasema kama itawezekana afufuliwe na atibiwe, tuseme miaka 200 ijayo, huenda hatapata jamaa yote anayemjua na huenda asikumbuke mambo mengi. Jambo hili linagonga kichwa kwelikweli. Tunaye Dr. Isaac Maro anatueleza kitaalamu zaidi.
Kwanza tufahamu tu kwamba huyu si mtu wa kwanza kufanyiwa utaratibu huu. Huu ni utaratibu wa kisayansi unaitwa cryonics uliokuwepo kwa muda mrefu kidogo, na mtu wa kwanza kufanyiwa hivyo ilifanyiwa mwaka 76. Na kinachofanyika ni kwamba mtu au chembe hai au ogani inawekwa kwenye sehemu ambapo kuna joto la chini sana, ambalo hili linakuwa linafikiwa kwa kutumia nitrogen. Kwa hiyo anawekwa kwenye kitu kinaitwa liquid nitrogen ambayo huwa iko kwenye nyuzi joto kama hasi 150 hivi, na kinachofanyika kwenye nyuzi joto hii ni kwamba unakuta chembe hai zinashindwa kufanya kazi kwa kawaida, lakini hazifi. Unajua mpaka mtu afe ni pale ambapo ubongo unashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni kutokusubiri ubongo ushindwe kufanya kazi. Kwa hiyo mapema sana unawahi, unaweka umwili katika nyuzi joto ya chini sana. Kwa hiyo kinachofanyika ni kushindwa tu kwa chembe hai kufanya kazi kwa kawaida, lakini zinakuwa hazijafa. Kwa hiyo hapo unazuia ubongo usifanye kazi, unazuia moyo usifanye kazi na ogani nyingine muhimu zisifanye kazi, lakini hazijafa. Kwa hiyo hapa tunamaanisha kwamba kama vile tunaweka maisha kwenye pause hivi, kwamba yasiendelee, na kwamba kama kutahitajika labda vitu viendelee kufanya kazi mwilini, kwa mfano labda mishipa isiendelee, isiblock au kitu kingine, huwaga kuna huwaga kemikali ambayo inafahamika kama cryoprotectants, na huu ni utaratibu wa kisayansi unafahamika kama vitrification. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni kuzuia tu kwamba vitu visife, lakini wakati huo huo visifanye kazi yake ya kawaida mpaka pale ambapo muda utafika ambapo labda utahitajika kufanya hivyo. Na kama itahitajika labda wanaona kama huyu mtu atapoteza maisha, basi waga haraka sana unamrudisha kwenye uhai kwa kumwekea kemikali fulani ambazo ataendelea kuishi vizuri, lakini baada ya hapo watamrudisha tena. Kwa hiyo ni watu wengi kama 100 na kitu hivi ambao wamewekwa kwenye utaratibu wakiwa wanasubiri kutakapopatikana dawa. Kwa hiyo ni utaratibu wa kuhifadhi maisha ya mwanadamu kwa kuyaweka kwenye eneo ambalo lina joto la chini sana, mara nyingi ni nyuzi joto za hasi 150, na wakati hajafa huyo mtu, na kwamba unamhifadhi mpaka kutakapopatikana utaratibu mwingine wa kuyaokoa maisha yake. Kwa hiyo watu wengi waliowekwa katika hatua hii ni wale ambao wanaumwa maradhi ambayo kwa sasa hayana tiba. Kwa hiyo wameamua tu kwa bana, niwekeni tu hapa, mtakapopata tiba basi nirudisheni kwenye maisha. Kwa hiyo muda utakapofika watarudishwa kwenye maisha kama kawaida. Ndio sayansi ilipotufikisha hapa. Sasa hivi pia kuna maendeleo mazuri sana, kwa sababu kwenye kitu kinachoitwa nanotechnology, maana yake ni kwamba tunaelekea vizuri sana kuweza kuhakikisha kwamba hata chembe ndogo kabisa tunaweza kuielewa vizuri na kuweza kuimudu na kuhakikisha kwamba inaendelea kuwa hai. Huu ni utaratibu ambao utaonekana sana ukitumika. Kwa wale ambao mnaangalia sinema, mtakumbuka sinema inaitwa Terminator, ile Arnold Schwarzenegger. Ule utaratibu ni ule ule kwamba watu wanawekwa kwenye kama freezer hivi, alafu wanakuja kurudishwa uhai baadaye.